Huwa naangalia Gachagua anacheka sana. Nasema hii wazimu ya wapi? Vile anagawanya. Kalonzo kama anataka upresident akijua saa hizi akimbie Gachagua kama ukoma. Kama ukoma. Kwa nini Pastor Sami? Hatutahitaji president hii Kenya ambaye atakuwa anapigiwa simu kama kibese na anakimbia mara moja. President ambaye atakuwa anaambiwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi nini? Unajua mimi ndio nimefanya nini? Mimi ndio nimekuweka nini? Nini fanya hivi nini? Sasa Kalonzo wetu. Hebu pige mahesabu. Huyo ndio atakuwa president. Sio Kalonzo. Na Kenya haitawahi kuwa na kiongozi kama wa namna hiyo, sampuli hiyo, no. Tunataka rais mwenye maamuzi yake. Ama Kalonzo apite amuruke baadaye. Amwambie sikujui. I don't know you. Hallelujah. Lakini sasa kupita hata hapa ndio ngumu. Ngumu sana. Unaona? Woria ako mwingi, anauza, amefanya biashara yake. Wala roho iko na pesa ngapi? Kidogo ndio hii watu wamekuja. Wanaanza kuchukua. Yeye anabaki tu, ala. Yuko nini? Anaambiwa wewe hujui, ingia online. Ingia online muone vile mlifanya kule. Ilikuwa ni Tseikuru. Ni Tseikuru. Tseikuru watu wakaingia wakapiga watu marisasi wakaenda na vitu zao. Wakaangaliwa wakaonekana ni Maoria. Sasa muingie wakaanza kuita. Haya, niambie sasa Machakos wafanye hivyo. Niambie sasa Kibwezi wafanye hivyo. Na wanafanya hivyo kwa sababu ya makosa ya. And that's why I will never allow Mount Kenya to suffer because of Gachagua. It will never happen. In the name of Jesus Christ. It will never happen. Mount Kenya haitabaguliwa na haitaachwa nyuma. Haitaachwa nyuma kwa sababu kuna mama yao. Unajua sasa hivi wanaulizana ni nani kingpin. Wangekuja kwangu kama prophet ningewaambia wachaneni na kingpin, saa hizi mmepewa mama. Wachaneni na kingpin, saa hii mmepewa. Kwa sababu Uhuru aliretire na anataka kupeana hiyo kiti, hiyo kiti ya king. Lakini sasa ule ni nani atapewa? Na huyu wazimu huwezi pea. Huwezi pea wazimu hiyo cheo. Atawadikiteti mpaka mshike masikio. Ikae tu na Uhuru vile iko. Uhuru ni mzee. Mumwahi kusikia akasema yeye ni kingpin? Huwezi sikia anasema yeye ni kingpin. Ama yeye ni kiongozi, mimi ni kiongozi wa mlima. Huwezi sikia kitu kama yeye na Uhuru. Na hao ndio viongozi. Hallelujah. Yeah. Na si hivyo, hata kwa kanisa, hata kila mahali unaangalia kichwa ya mtu kwanza. Unaangalia kichwa ya mtu kwanza kama hii kichwa iko sawa. Hata kwa president, hata kwa mbunge, hata kwa governor, hata kwa unaangalia kama kichwa yake iko. Isikuwe ni kichwa ya Mathare. Tumuombe President William Ruto kwa sababu naona akiteremsha bendera tena nusu mlingoti. Tumuombe sababu naona akiomboleza viongozi wa maana sana katika nchi hii, wa muhimu sana pia kwake. Viongozi wa muhimu sana pia kwake. So naangalia hivi namuhurumia. Namuhurumia.
Nahurumia sana. Yaani naona akiteremsha tena pale pale alisimama, anasimama tena anatangaza. Kwa huzuni, uso yake ilikuwa imechoka. Anajiuliza kimoyomoyo, juzi ilikuwa ni baba, leo tena fulani. Alafu akitangaza tena, inakaa kidogo, anarudi pale pale tena kutangaza bendera ishushwe kwa siku kadhaa nusu mlingoti. Hebu sema shalom president. Ai, cha, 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 cha. Tuombe tu, sababu utaamka siku, kuna siku utaamka tu utasikia fulani is dead. Unaona tu breaking news kwa hii mascreen, utaona tu breaking news, fulani is dead. Breaking news, fulani is dead. Na huyo fulani sahii anafikiria ako salama. Mimi namwangalia tu, anafikiria ako salama. Nimetafuta njia ya kuwasaidia watu, but ni kama inakuwa ngumu. Ni kama inakuwa ngumu. Sijui ni nini imewafunga watu. Anakaa hivyo mpaka akufe. Haleluya. Yeah. Ni mtu hata ukiangalia afya yake sasa hivi naisha tu. Naisha, naisha. Unaweza fikiri ni uzee, si uzee. Kuna kitu inakula wao ndani. Lakini I'm praying for the president. Mungu amuondolee hiyo huzuni. Sema amen. I'm praying for the president. Mungu amuondolee hiyo huzuni. Amuondolee ile hiyo huzuni. Amtie nguvu. Hebu sema amtie nguvu. Sema Bwana amtie nguvu. Unajua hii ni msiba ninaongelelea. Haleluya. Kuna manabii wa Biblia walikuja wakasema mfalme atakufa, mfalme atakufa. Na kuna watu nimeona kwa comment wakiuliza wakisema kila mtu atakufa. Kama kila mtu atakufa, kulikuwa na sababu gani Mungu kutuma wale manabii zamani? Kutuma nabii kwa Hezekia. Ilikuwa na sababu gani? Kuna watu wanajifanya wajanja kuliko Mungu, yani werevu, wanajua kuliko Mungu. Mimi nasema ili tuombe. Sema amen. Maana tukiomba, hebu sema shalom Kenya. Yeah. Na nchi ya Tanzania wasiamini sana, wasisifu sana ndege zao kuliko Mungu. Nasema tena, nchi ya Tanzania leo ni tarehe ngapi? Tarehe 30. Tarehe 30 leo. Leo ni tarehe 30. Thursday, mwezi wa 4. Nasema hivi, nisikilize. Tanzania wasisifu sana ndege zao kuliko Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho nimekiona kinafanyika. Ni kweli ndege zao zinakuwaga mzuri. Hazinaga sana mambo ya nini nini. Lakini wasizisifu sana kuliko Mungu. Hebu sema shalom Tanzania. Watch your screen. Watch your screen. Hallelujah. Irene, uko na mgonjwa? Ni wewe uko naye? Ni nani? Oh, ni kama mama yako. Ana shida gani? Mwili, mulete tu. Mulete tu. Kaineru gaba muhosi.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, president of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman.
Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe
kwa stori za nini across all social media platforms.
254
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.